Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahm wa tukrimuna binuril fahm wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu ma ta'lamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Liyundhira man kana hayya, litundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Leo tutasoma kuanzia aya ya 69 ambayo ndani ya aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atathibitisha uwepo wake na upweke wake, lakini pia kubainisha mambo maalumu ya kiutume. Tutajitahidi tuzionyeshe hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama allamnahu shi'ra, tunaanzia hapo. Na hatukumfundisha yeye mtume sallallahu alayhi wasallama ashi'ra, mashairi, yani hatukumfundisha umalenga. Wama yambaghi la, na wala haiwi kwake yeye kuwa ni mshairi, haiwezekani. In huwa yani haikuwa hii Qur'ani ambayo nyinyi mnavyoiona utungo wake mkadhani kuwa ni mashairi, hii haikuwa illa dhikrun, isipokuwa ni mawaidha na ukumbusho wa Qur'anun mubin, na Qur'ani yenye kubainisha mambo. Ibn Kathir na Imam Hamza katika wanachuoni wa qiraati hapa wao wamesoma in huwa illa dhikrun wa Qur'anu wa Qur'anu, sawa. Qur'ani ni neno la Kiarabu, sawa, ni neno la Kiarabu lenye kumaanisha kwamba ni kitu chenye kusomwa somwa sana, kitu chenye wanasema wengine wanasema hii ni masdari miongoni mwa masdari za qiraa, Qur'anu.
Lakini kiufupi Qur'ani ni kitabun samawiyun mudhhirun lil ahkami washarai'i wa ghairiha yutla fi athna'il ibada. Ni kitabu hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiteremsha na akakipa jina kukiita Qur'ani, ambapo ndani yake kinadhihirisha na kubainisha hukumu mbalimbali za maisha ya wanadamu na sheria. Na pia kukisoma kwake kitabu hichi ni ibada. Ni kitabu ambacho ni mafundisho ya maisha yetu, lakini kule kukisoma kwake pia ni nini? Ni ibada. Yaani ukisoma Qur'ani unakuwa upo katika ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye kusoma harfu moja katika Qur'ani anapata thawabu 10, anafutiwa madhambi 10 na anapanda daraja 10. Kwa ni kitabu hicho, ile ukisoma tu a iliyokuwa ndani ya Qur'ani, basi hapo ushapata thawabu 10. Hapo hapo ushafutiwa madhambi 10. Hiyo hiyo ishakupandisha daraja 10. Ndio Qur'ani hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi sisemi alif lam mim harfun, sikusudii kwamba ile alif lam mim ni herufi moja, bal alif harfun wal lamu harfun wal mimu harfun. Ukisema alif lam mim, hapo ushapata thawabu 30, ushafutiwa madhambi 30 na ushapandishwa juu daraja 30. Na yule mahir bil Qur'an, mahir anayejua vizuri kusoma Qur'ani, daraja yake ni ya juu sana. Lakini hata yule anayepata tabu, almutatata, anayesoma Qur'ani kwa kurudia rudia, alhamdu alhamdu lillahi, huyu kadiri anavyopata tabu na kuteseka, basi kila akirudia naye anapata thawabu. Usipate tabu ukaogopa. Kuna watu wengi wanaona tabu kuisoma Qur'ani kwa sababu ya ule ulugha wake, lakini niwahakikishieni hakuna kitu rahisi katika vitabu kusomeka isipokuwa Qur'ani. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Mungu mwenyewe anasema hivi, tumeifanya nyepesi Qur'ani kukumbukwa. Vipi itakuwa nyepesi kukumbukwa kabla ya kuwa nyepesi kusomwa? La tuharrik bihi lisanaka litajala bi, mbele inna alaina jam'ahu wa Qur'an. Maneno haya khasi alikuwa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini al-ibratu bi umumi lafzi la bi khususi sabab. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokezwa Qur'ani mara ya kwanza na Jibril alayhi salamu, alikuwa na kawaida ya kupupia, kutaka kujua haraka haraka kilichosemwa na inasomwaje ili asisahau. Ikawa wakipishana na Jibril, Mwenyezi Mungu akaiteremsha la tuharrik bihi lisanaka litaajala bihi, usifanyie haraka, usiuharikishe ulimi wako kwa kuifanyia haraka. Inna alaina jamaahu wa Qur'ana, anasema ni haki yetu sisi kuikusanya wa Qur'ana na kuisomesha.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani anaisomesha yeye mwenyewe, wewe tu uwe tayari. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu anasema sisi ndo tumeiteremsha hii Qur'ani na tunaihifadhi. Kwa hiyo Qur'ani ina nafasi zote kuonyesha kwamba ni kitabu chepesi, lakini kitabu madhubuti, lakini ni kitabu kisichosahaulika, ni kitabu kisichofutika mpaka itakaposimama kiyama. Vitabu vyote vita expire, vitaitwa vitabu vya kizamani, lakini kitabu cha Qur'ani tangu kimeshuka kitaendelea kuonekana kipya na wala haiwezekani kikawa ni kitabu cha zamani. Tulikuwa tunasoma zamani vitabu vya kina Umslopa Gans, wengi hamvijui hapa kwa sababu watu wengi hapa naona sura zao za kisasa kisasa. Nkosikazi. Nani kawahi kusoma vitabu vyenu? Mjomba hapa nakuona. Mlikuwa mnavitwalii vile mnavihifadhi. Wale kule watemi wa zamani wale Nkosikazi. Kulikuwa na vitu mle ndani. Kuna watu wanaitwa wajivuni, ndio Wengi hamvijui vitabu hivi. Kitabu kilikuwa kina nafasi kubwa kweli kweli, lakini sasa hivi nani anakitaka? Tena huenda hata katika malibrary hakipo, lakini Qur'ani bado ipo. Inna nahnu nazzalna dhikra
Wa inna lahu lahafidhun.
wa inna lahu lahafidhun. Anasema naiteremsha mimi Qur'ani na naihifadhi. Qur'ani inateremshwa na Mwenyezi Mungu na yeye ndo anaichunga na kuihifadhi. Hiyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema lau kana hadha alquranu fi ihabin ma akalatuhu an-naru au lam taakuluhu an-naru. Qur'ani hii kwa mfano ikiwa imeandikwa kwenye ngozi, basi ngozi ile haitounguzwa, haiwezi ikaliwa na moto. Maneno ya Mtume Muhammad, hadithi sahihi. Usitoke hapa ukaenda kuiandika Qur'ani kwenye ngozi alafu ukaichoma, ukaangalia itaungua au ingui, itaungua. Lazima ujue maana yake ni nini. Maana yake hifdhul Qur'ani, kwa maneno hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamaanisha kusema kwamba ukitaka kuuona muujiza huo wa ngozi kutoliwa na moto au kutochomeka, jitahidi uhakikishe kila palipoandikwa Qur'ani umepafuta kwanza. Mmenielewa vizuri? Chukua misahafu yote ifute au ichome moto, mbao na viwambaza vyote vilivyoandikwa Qur'ani vifute au vivunje, mawe yote na yaliyotiwa nakshi ya Qur'ani yaondoshe, na watu wote waliohifadhi Qur'ani unaowajua hawa tunaowashuhudia katika mashindano kila siku waue, kisha ibaki hiyo ngozi yako tu, ibaki hiyo ngozi hapo, ukiichoma haitoliwa na moto. Msalini Mtume Muhammad. Ni kazi ndogo eh? Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa kweli. Kufuta misahafu yote utaweza? Ukishafuta misahafu na majuzu na maandiko yote, uwatafute wakina Walidi waliohifadhi Qur'ani wote uwaue. Alohifadhi Qur'ani nzima umuue, alohifadhi Qur'ani kidogo umuue. Kisha hiyo Qur'ani yako ibaki katika hicho kigozi chako. Hapo ukichoma, hata ukachanganya na mafuta ya petroli, Qur'ani hiyo haitoungua. Ndio inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani ni kitabu cha utukufu. Qur'ani ni kitabu cha chenyewe. Mungu ameita Qur'anun Majid, Qur'anun Karim. Umeelewa? Yaani ameipa utukufu wa majina mengi Qur'an. Sawa? Maana yake, na mtu aliyokuwa na Qur'ani ni mtu mtukufu.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa sababu ya Qur'ani. Umepata utukufu mwezi huu ukaitwa sayyidu shuhuri, zaidi ya ile miezi minne mitukufu. Mnaijua miezi minne mitukufu? Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum.
يوم خلق السماوات حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Mwenyezi Mungu anasema hakika hesabu ya miezi ni miezi 12 kwa mwaka. Ndani ya miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Jambo hilo amelipanga Mwenyezi Mungu tangu siku aliumba mbingu na ardhi, hawakupanga wazungu. Mtu mmoja juzi ananiuliza, mbona hadi kila ukikaa unataja wazungu? Na wataja wazungu kwa sababu wamejitahidi sana. Hata hii maiki niloishika hapa katengeza nani? Kwa hiyo lazima niwataje. Koti nilolivaa hili katengeza nani? Je, fulana yako hiyo? Na wataja kwa sababu watu wamefikia pahala kwa kuona mzungu amesahilishiwa kuyafanya haya mambo, basi wao ndio kila kitu wanaweza. Kila kitu kizuri kikubwa ni cha kizungu. Shekhe wangu Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa anasema, mbona tende uwesemi mguu wa kizungu? Kama kila kitu kikubwa ni kitu cha, mbona mguu wa matende useme mguu wa kizungu huo? Sasa nikiwataja hawa kuonyesha kwamba hawawezi, wanajitahidi tu, ndio maana yangu. Kwa hiyo wanadhani watu wengi kwamba hii hesabu ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 mwenyewe kaleta nani? Mzungu. Mungu ndo alileta habari ya miezi 12. Sawa, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran
في كتاب الله
fi kitabillah, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu ameweka miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ard, tangu walipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12. Ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu.
منها
Minha arba'atun hurum, miezi minne mitukufu.
أربعة حرم:
Nayo ni nini?
ذو القعدة،
Dhulqaada mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu, Muharram mfungo nne na Rajab el-Mudhar, Rajabul Asabu, Rajabul Asammu.
ذو الحجة، محرم، رجب.
Miezi minne hii ni mitukufu. Mwenyezi Mungu anasema msijidhulumu katika miezi minne hii. Ramadhani imo humo, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10. Ramadhani imo, manake hata ikiwa kwa umu itakuwa tumeishusha, ndio maana yake. Ramadhani ni sayyidu shuhur, ile ni miezi minne mitukufu. Ramadhani ni bwana wa miezi yote, ile minne mitukufu na mingineyo isiyokuwa mitukufu. Kwa nini? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Hiyo ndio sababu yake, kwa sababu mwezi wa Ramadhani huu ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Msalini Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwa kushushwa Qur'ani, Ramadhani ikapata utukufu, ikawa ni sayyidu shuhur. Je, mtu akijishushia Qur'ani yeye katika kifua chake anakuwaje? Sieleweki vizuri. Qur'ani imeitukuza au imesababisha kutukuka Ramadhani. Je, mtu anaodili na Qur'ani anakuwaje? Ni mtukufu. Jitukuzeni kwa Qur'ani, jitukuzeni kwa na isomeni sana Qur'ani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti shafi'an yawmal qiyama, au fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Msalini Mtume Muhammad. Hili jambo watu hawajui, maskini wanaikataa Qur'ani.
Hawaishughulikii Qur'ani, si wao wala watoto wao, wala hawaipi kipaumbele Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isomeni Qur'ani, isomesheni Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inakuja siku ya Kiyama ni muombezi kamili kwa wenyewe. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu. Mungu akubariki. Watu wa Qur'ani ndio watu wa Mungu na ndio watu special, wa khassatuhu. Yaani ukimwona mtu wa Qur'ani ujue huyu ni mtu maalumu kwa Mwenyezi Mungu. Sijui mnaelewana au hamueleweki vizuri? Utaki kuwa khasa wa Mungu. Yaani kuna watu wanaitwa VIP katika masafari yetu, VIP katika daraja za siasa zetu, VIP katika kila. Sasa VIP wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahlul Qur'an, watu wanaoshughulikia Qur'an, kuisomesha, kuisoma, kuitumia, kuifundisha. Hiyo ni nini? Qur'an. Nasema taratibu. Khairukum, mbora wenu, man, ni yule ambaye taallama alqur'ana wa allamahu, amejifundisha yeye mwenyewe Qur'ani kisha akaifundisha. Huyu ameingia katika kundi la akhyari, watu bora, watu wa kheri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake nini? Amejifundisha yeye mwenyewe Qur'ani kwa kwenda chuoni akasomeshwa. Hakuona haya eti kwa sababu ni mtu mzima, zamani ya kusoma na nitachanganywa na watoto wadogo. Hakuona haya. Linalotukumba sisi ni hilo, tunaitaka Qur'ani lakini ndio niende madrasa, chuoni, nikae na watoto. Nenda hivyo hivyo, nenda kwa sababu unataka utukufu. Unataka utukufu lazima uupatie tabu. Alilmu izzun la dhulla fihi wala yudraku illa bidhullin la izza fihi. Wanachuoni wanakuambia hivyo. Elimu ni kitu kitukufu, ukishakipata huwezi ukawa wewe ni dhalili, lakini haipatikani isipokuwa utangulie udhalili kwanza. Uitwe majina ya ajabu, ufagizwe fagizwe. Hata sisi wakati tunasoma, Allahu Akbar, nikikwambia namna njia tulizopitia ni ngumu, hasa hivi hata ukiniambia nirudie nitasita sita kidogo. Juzi nilikuwa nawaambia wanangu, nimeshawahi kukaa mimi miaka 3 mfululizo na kula mlo mmoja. Si swaumu hiyo? Ni swaumu miaka 3 na kula mlo mmoja. Asubuhi hakuna kitu, wala jioni hakuna kitu. Mchana ipo pleti kidogo ya wali hivi au sima na kunde za kumwagia umo umo, ambayo inazungukwa na mashababi zaidi ya 13. Yaani hapo ni meza meza kutafuna nchepeni. Meza meza kutafuna, yani ukijifanya unakula kwa pozi uli tena, yani unakata toki, ukirudi huku khalas, dakika 90 imekwisha.
Hiyo moja imeshaisha.
Lazima umeze kama moto baridi. Ukitaka kutafuna chumbani kwako unatapika, alafu ndo unameza tena, ndo meza meza kutafuna mchepeni. Watu wa baharini wanajua lugha hiyo. Yani wewe meza meza kutafuna jahazini. Mswali Mtume Muhammad. Tumefanya hivyo. Nakumbuka siku moja iliwahi kutokea bahati, kuna mtu akaja pale madrasa kutualika kufanya dua, kisha akatupa chai ya nguvu wakati wa asubuhi. Tukasema alhamdulillah, leo tutakula milo miwili. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Ture, Mungu amrehemu, Mungu amrehemu, Mungu amrehemu.
Katika watu walikuwa karibu sana na Sheikh Muhammad Ayub Ture, alikikaa barabara ya 7 au ya 8 kitu kama hivyo. Basi alikuwa akimpenda Sheikh na wanafunzi wake. Basi tumekwenda kwake tukapiga chai baada ya dua, chai ya nguvu. Tena alitukusudia hasa maandazi mengi, hata kama una uwezo wa kupiga maandazi 40 wewe kula. Kuna mwanamume mmoja nakumbuka katika wanafunzi wenzangu, Mungu amrehemu naye, simtaji jina, yeye alitandika soda zisizopungua 20. Alipofika kama kwenye soda ya 12 akasema, ah, zitaniua hizi soda. Msalie Mtume Muhammad.
Ndefu hiyo, basi ndefu
Sababu hatujawahi kukutana na mambo kama yale miaka kadhaa. Kwa hiyo pale tena maharage, maandazi, nyama za kusaga, soda.
Sema sitatambua.
Ture anasema kuleni, kuleni, kuleni tu watoto wa shekhe nyinyi. Basi mimi nilikula maandazi, idadi yake naijua mimi. Kula sana maandazi, maanake sijaonana nayo kiasi miaka kadhaa. Mengine natafuna, mengine na meza.
kama 60
Maskini yalifika 40 hivi na kitu.
dahari.
Basi tulivyorudi madrasa tukasema tujipumzishe kidogo ili mchana tule kile chakula chetu. Ndio tukapitiliza moja kwa moja. Ikarudi vile vile kwa siku mlo huu mmoja. Tumeamka magharibi, wenzetu washakula. Alilmu izzun la dhulla fihi, elimu ni utukufu mkubwa. Ukishaipata elimu utakuwa mtukufu tu automatically. Wala khafa ala anna sharafa alilmi la yunkar, wanasema hivyo, hakuna kificho. Utukufu wa kielimu haukanushiki. Kila mwenye elimu ni mtukufu tu, huwezi ukamshusha, umshushi. Elimu ishawaje?
Kampandisha
Shampandisha. Na nani alompandisha? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, atawatukuza Mwenyezi Mungu waumini katika nyinyi, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao wamepewa elimu atawapandisha daraja nyingi tu. Kasema darajat, daraja. Kwa hiyo wewe ukitaka kumshusha mwenye elimu unajihangaisha, kwa sababu kapandishwa na nani? Allah. Lakini vipi kafika? Amepiga time sana, kaumia sana, kakosa kosa kufa. Nakumbuka mimi nilikuwa na kanzu moja tu, kanzu aliniletea babangu. Basi kanzu ile alhamdulillah, mchana mtoko, usiku ndio shuka kulalia. Maana nikitaka kulala naingiza mikono ndani kama nipo kwenye gunia. Asubuhi natoka kama kobe hivi, napiga mswaki na kwenda madrasa. Siku moja alikuja kunitembelea, ananiuliza mimi, bwana, umemwona Walidi hapo? Kumbe ndio mie mwenyewe kwa kukonda. Anijui, sijulikani mbele wala nyuma, nimekonda namna moja. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ambariki, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia kwa juhudi kubwa aliyofanya. Leo Walidi nimekalia kiti hichi, basi natamba hapa tena. Tuseme alhamdulillah. Kwa hiyo wewe usione tabu kusoma Qur'ani ukaona ah, watanicheka. Chekwa che, lakini ukichekwa leo utacheka kesho. Sawa eh? Tuseme ni inshallah tutasoma Qur'ani eh? Khairukum man ta'allama al-Qur'an, mbora wenu ni yule aliyojifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, kisha na yeye akaifundisha kwa watu wengine. Huyu ndio mbora katika sisi. Kwa nini amepata ubora? Vitu vingi sana tukiviweka hapo tukavihesabu muda wetu utakwisha. Sawa? Lakini kikubwa tu ni kwamba kazi zote hizi mbili ni ngumu. Kusoma ni kugumu na kuisomesha Qur'ani pia ni. Wakati unasoma Qur'ani kama nilivyosema, matatizo mengi utayapata. Lakini pia kusomesha Qur'ani kuna tabu zake. Tabu ya kwanza, kumtengeneza mtu mpaka akawa anatamka kama wewe, sio mchezo. Na ndimi zetu hizi zilizotofautiana, unakutana na ndimi Ulimi wa Kipemba uko laini, huu una afadhali kidogo Kwa bismillahir rahmanir rahim inakuja bismillahir, sawa. Sasa ole wako siku kutana na ulimi wa Kisambaa uipate hiyo lamu
Kazi.
ni bismillah bismi. Sasa unakutana na mtu bismillahir rahman, yani mpaka utoke katika lahi umlete katika la. Umeona vile tofauti? Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir, amuone tofauti? Umtamkishe hiyo he alhamdu. Watu wengi wanasema alhamdu, pana sio alhamdu. Alhamdu, si mnasikia kisikia mursalina, alhamdulillah, mimi huku nje nacheka mursalina. Dali inapotoka ni nyuma ya meno ya juu. Da, alhamdulillah. Umeona? Sasa unatulia na mtu mpaka aipate hiyo. Umtofautishe baina ya dhe na dhadi, kuna kazi kubwa. Kati ya te na toe kuna kazi kubwa. Umtofautishe baina ya sini yenye dhumma na swadi yenye dhumma, zitoke zionekane. Kuna kazi, kuna shughuli si ya kawaida.
Zote
Sasa mpaka afanikiwe afike hapo ulipofika wewe, kisha hakuna mtu anayekulipa. Yeye unaomsomesha hana hela ya school fees, na watu hawakutizami, na nyumbani watu wanakungoja uwapelekee ugali. Kuna mwalimu mmoja kesha rudi nyumbani, anafungua kawa na chakula, kakutana na majuzu, mkewe kamfunikia majuzu. Mwenye karudi mwenyewe kafikia kanawa, kavua koti kama hivi, akalitundika, akanawa kwa shangwe, anafungua kawa, kuna juzu moja na msaafu. Mke kachoka, kila siku unatolazana njaa kisa msaafu na juzu. Walimu wengi jamani wameshindwa kusomesha kwa sababu ya njaa. Kwa sababu ya nini? Tuwashikeni hawa tuwasaidieni. Na ukimsaidia mwalimu kama hivi utapata riziki kubwa wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwahi kujua na mmoja katika maswahaba zake akimshitaki ndugu yake asiyefanya kazi zaidi ya kuwasomesha watu Qur'an. Ambia Mtume, huyu bwana kazi yake yeye ni kusomesha Qur'ani, hataki kufanya kazi, lakini kila akiniona mimi ananipiga mizinga, mimi nimechoka, hebu mwambie afanye kazi. Mtume alimwambiaje? La'allaka turzaku bihi. La'allaka, la'alla ya Mtume sio huenda, la'alla ya Mtume tahqiq, yani wewe usiliache jambo hilo, hakika hiyo riziki yako unaipata kwa sababu ya kumpa huyu, kwa sababu hiyo bihi bahu sababia, kwa sababu yake ndiyo wewe unafanyaje. Lakini maal asafi shadidi, sisi hakuna watu tusiopenda kuwapa vyetu kuliko walimu wa chuoni. Ndio maana walimu wa chuoni wote wamekuwa waganga sasa hivi. Kila anayesomesha Qur'ani labda lazima aje na miundombinu. Pale alipokaa pembeni ana jaushan, ana zafarani, ana ndimu, ana samaki waliokauka hajulikani kama pweza au ndio nini, mikwala tu ile. Ukiingia pale akikosa huko kwenye Qur'ani anakupata huko. Na dunia hivyo kwa ngumu hii, anakuelekeza kibla, unachezea na bahani. Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumeelewana vizuri? Tunarudi kwa walimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea nao, anasema man utiya alqur'ana, man utiya, aliyepewa Qur'ani, faraa anna ahadan qad utiya khairan minhu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inawafuata walimu na sisi wote, sasa ndio tuliopewa Qur'ani. Anasema Mtume Muhammad, yoyote aliyepewa Qur'ani, ima kaijua kama hivi au ameletewa Qur'ani hali ya kuwa ni kitabu chake akitumie katika maisha yake, kama sote tuliokaa hapa. Qur'ani tumeletewa sisi jamani, eh? Wote tumeletewa Qur'ani, tuisome, tuitumie katika maisha yetu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu namna hii amepewa Qur'ani akaona kwamba kuna mmoja amepewa kitu bora zaidi kuliko Qur'ani, huyu kesha kufuru yote aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inaeleweka? Hadithi hiyo iko wazi na ni ya kweli, eh? Mtu alioletewa Qur'ani kisha akaona kuna kitu kingine ni bora zaidi ya Qur'ani katika maisha yake, sio lazima avae msalaba, ndio kafiri mkubwa huyo. Narudia mara ya tatu. Alioletewa Qur'ani na akapewayo, kisha akaona kwamba kuna mtu anacho kitu bora zaidi ya Qur'ani yake yeye, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, huyu amekufuru.
Qad kafar
Hiyo ndio nafasi ya nini jamani? Ndio nafasi ya nini? Kamwe isikupitie katika kichwa chako wala katika moyo wako wala katika fikra zako kwamba kuna kitu ni bora zaidi ya Qur'ani. Ishike Qur'ani yako, itangulize Qur'ani mbele kabla ya chochote katika maisha yako. Basi hata kwenye kusoma kwako, soma Qur'ani kwanza. Na wallah, man ruzika alquran ruzika alhija, alioruzukiwa Qur'ani ndio alioruzukiwa akili. Man ruzika alquran, aiwa, mtu aliobahatika akapewa Qur'ani, huyo ndo mwenye akili katika jamii yenu. Inakubalika hiyo? Mimi nanukuu maneno ya Mtume Muhammad. Nimeanzia mbali na hadithi kama hizi ziko nyingi sana. Mmoja katika wanachuoni wa zama hizi anasema, khudh minal qur'ani ma shi'ta bima shi'ta, chukua katika hii Qur'ani unachokitaka kwa unachokitaka. Yani Qur'ani ni solution ya chochote kilichokuwa mbele yako. Lakini Qur'ani, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un linnas wa rahmatun lil mu'minin, tunateremsha katika Qur'ani kile ambacho ni pozo na ni rehma kwa waumini.
ma huwa shifau wa rahmatun
Mwenyezi Mungu atujalie tuiweke Qur'ani sehemu yake. Maneno yote haya yanasema ili tuondokane na ile tabia ya kwamba tuna misahafu lakini hatujui thamani yake. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila nyumba unayoiona ndani kuna msahafu, lakini hausomwi huo, umekaa tu katika sefu. Na sasa umeingia utaratibu, kila mwanamke anayetaka kuolewa anakuambia nataka niolewe, mahari yangu msahafu. Jambo zuri, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini unaufanyia nini mahari yako msahafu? Ehe, baada ya hapo, na wanaume wakiambiwa mahari msahafu anakimbia haraka haraka kwa Shabani pale unauzwa 5,000 tu. Da, mwanamke wa dini kweli, msahafu. Nimempata kabisa wa dini. Msahafu. Eje sasa? Kipengele cha mwisho. Kwani msahafu haiwezi kuwa ni kazi ya mtu akaendeshea maisha? Inawezekana. Inawezekana. Tumia msahafu. Nishawahi kuambia mara nyingi, mzee wangu alinishikisha msahafu, akanambia nakukabidhi msahafu huu, ndio maisha yako. Chakula chako kitatoka humu, mavazi yako yatatoka humu, tiba zako zitatoka humu, na hata majengo kama unataka kujenga utapata kwa msahafu. Nimelichukua neno lile na nayaona mambo hayo. Nilikuwa katika theory, sasa nipo katika practical. Maisha sahali kabisa kupitia Qur'an. Mswalie Mtume Muhammad. Narudia tena, Qur'ani ndiyo kitabu chetu. Qur'ani ndiyo maisha yetu. Maadui wa Uislamu walipotaka kuushinda Uislamu, kitu cha kwanza baada ya kupata tabu kwa muda mrefu sana, waliambizana tu dawa yake kuwahakikisha Waislamu waitoe Qur'ani kwenye nafasi yake, isiwemo katika nyoyo zao na wala isiwemo katika utendaji Wao, kiwe ni kama kitabu tu cha kukipangusa vumbi kikiwa katika majumba yao, lakini kisisimamishwe katika maisha yao. Na walivyofanikiwa katika jambo hilo, ndio maisha haya mnayaona Waislamu tumekuwa daraja ya mwisho, wala sio ya tatu, ya mwisho. Qur'ani imebaki sasa hivi sisi tunaihifadhi tu, alhamdulillah. Kuihifadhi, tunaihifadhi na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri wanaohifadhisha Qur'ani. Lakini baada ya pale ni nini? Qur'ani inatumika sana kwa ajili ya ruqya, aka zinguo. Maana sasa hivi watu wanabishana baina ya zinguo na ruqya, nini halali nini haramu. Hiyo hiyo tu ndio yule kwa yule. Unajua kisa cha yule kwa yule? Unakijua? Ruqya ndio kuzingua, kuzingua ndio maana yake nini? Yule kwa yule. Kisa cha yule kwa yule nilipiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Sadam, tulikuwa tukiswali naye hapa. Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Anasema chukueni hivi visa kama hivi katika kukazia mafuhumu. Mwenzenu nikihadithiwa sivisahau. Umeona hapo kimefanya kazi. Rukia ndiyo kuzingua, kuzingua ndiyo. Anasema kuna mzungu mmoja aliwahi kumtuma mfanyakazi wake samaki, akaenda feri akamletea samaki tasi. Watu wa pwani wanajua tasi rangi gani? Nyeusi. Mzungu akasema samaki gani huyo? It's so black, I don't like it. Mimi simtaki samaki mweusi sana huyu. Yule bwana kisha mbageni, kama unavyojua wafanyakazi hawa, yule samaki kamnunua kule kwa shilingi 5, lakini huku alipewa 1000. Kwa hiyo 500 kanaitia mfukoni, 500 kampa muuza samaki. Sasa akimrudisha itakuwaje? Anayo 500 nyingine na kisha isindikiza nyumbani. Akatoka nje, fatafakara, akafikiri ni mfanyaje mzungu mshenzi huyu, mimi nimemletea tasi, samaki tasi, anamwiba mmoja tu, anasema samaki mweusi. Kengele zikalia, akatoa kisu akamchuna ile ngozi. Uzuri wa samaki yule tasi ana ngozi, hana yale. Akamchuna ngozi nyeusi ile akaitupa huko, akamleta nyama tupu, akaambia nimembadilisha bwana mkubwa huyu hapa. Sasa very good, huyu samaki huyu. Akaambia anaitwa nani? Akasema huyu anaitwa yule kwa yule. Huyu jina lake yule kwa yule huyu. Akamwambia kila siku niletee yule kwa yule. Mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo rukia ndiyo kuzingua na kuzingua ndiyo. Sasa hivi tumebakisha umo tu. Qur'ani yetu tunahifadhi sana, tunazingulia sana, tunaisomea sana tajwidi. Tuna watoto wazuri wa kusoma tajwidi, wana sauti nzuri hatari, na wanajua sauti zote, bayati, swaba, hijazi, nahawandi, rasti, ajemi, sika, wanapiga na vitu vingine, bayati kurdi, bastanjar, sijui nini, ndio hapa wenyewe. Lakini akishatoka pale anasoma tajwidi, nywele zake kasuka.
La ilaha illallah. Na kiduku.
Mtu kahifadhi msaafu mlevi. Mnanielewa vizuri hapo? Qur'ani hatujaiweka sehemu yake, na hicho ndicho alichokitaka aadaul Islam. Qur'ani isomwe sana, apatikane mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, na zawadi zipatikane. Wametaka hivyo, lakini usiitumie Qur'ani katika maisha yako, ndio walichotaka. Sisi tunaelewana? Yaani nafasi uliokuwa nayo hivi sasa, wanachuoni wameshindwa na wasiokuwa wanachuoni wameshindwa kuitia Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Imebaki Qur'ani vifuani na imehifadhika katika majarida na kwenye vitabu vikubwa vikubwa vinavyoitwa msahafu. Lakini ukitembea barabarani haipo hivyo. Rudi kwa Mama Aisha. Nani? Mama Aisha ni nani? Ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliambiwa siku moja, sifi lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sifi lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tusifie mtume alikuwaje. Na siku zote ukitaka kumjua mtu vile alivyo, habari zake na tabia zake, wema wake na uovu wake, wepesi na uzito wake, muulize mkewe.
Na vile vile ukitaka habari za mke muulize mumewe, kwa sababu milango ikifungwa kuna mambo mengi mle. Sawa, maisha ya kila siku wanaonana, manake watu nje wana pretend. Usiwaone hivi watu nje na kanzu zao, akifika nyumbani ana pensi kubwa na singlendi na huku anasoma Qur'ani, lakini akirudi kule nyumbani hizo nyimbo zake wewe huziwezi. Ana nyimbo anaizisikia vizuri mkewe hizo nyimbo. Juu ya kitanda kapiga nne, kashatoa vitu vyake, basi inamtoka Zuwena. Huyu sio kusoma Qur'ani atuswalisha huyu. Mmenielewa vizuri? Nyimbo zenu hizo. Msalie Mtume Muhammad. Nakumbusha zamani, nakwambia wewe mchezo wewe marijani wewe bwana, kuna ajabu. Enzi zangu. Anakwambia enzi zangu napiga gita huku mimi nacheza kule. Sina tabu na mtu, nacheza na speaker. Lakini hapa akija ana swali vizuri. Sasa anayemuona hivyo ni nani? Mkewe. Hawa wajanja wakamfuata Mama Aisha wakamwambia, sifi lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tusifie alikuwaje mtume. Alisema neno moja tu, huwa kana alquranu yamshi. Sawa, yeye alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Qur'ani inayotembea. Si inaeleweka lugha hii? Ni kwamba yule Qur'ani ndio mtume, mtume ndio Qur'ani. Qur'anu yamshi ala al-ard. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Basi wama allamnahu shi'ra, habari kuhusu Qur'ani ziko nyingi Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa Qur'anun mubin, kwamba mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukumfundisha ushairi. Mtume hatukumfundisha ushairi. Mashairi unajua ni zile maneno ya Kiarabu yenye kafia na vina maalumu. Sawa. Khalil al-Farhadi ndiyo mtunzi wa hapa katikati wa fani ya kawafi au kafia. Kuna nyizani 17 zinazotengeneza shairi za Kiarabu. Wizani wa kwanza unaitwa tawil, faulun mafailun faulun mafailun.
La ilaha illallah.
Sawa. Wizani wa saba unaitwa rajaz, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun.
Tafadhali.
Wizani wa mwisho unaitwa mutadarak, fa'ilun fa'ilun fa'ilun. Ni maneno yanayotengenezwa kwa ajizi mbili, kwa misrai mbili. Misrai ya kwanza inaitwaje? Darbu, na ya pili inaitwa arudh. Ina vina maalumu vinavyoitwa kafia, wingi kawafi. Na yasema haya kwa sababu yapo ni katika elimu zetu. Namna Qur'ani hivi inavyokuja, watu wengi wa kipindi kile walisema huyu Muhammad nani? Ni mshairi, kwa sababu kwa mfano sura gani tusome? Alam tara kaifa fa'ala bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Inaeleweka mpaka imeisha na mashairi haya. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'ilu. Umeelewa? Sasa haya mashairi haya, huyu malenga. Mwenyezi Mungu anasema kalla wama allamnahu shi'ra, huyu hatukumfundisha mashairi haya, sio mashairi. Wama yambaghi la, na wala haitakikani kwa huyu kuwa malenga, kuwa mshairi. Sawa? Allahumma salli sallam. Haya, Mungu akubariki. Wama allamnahu shi'ra, na wala hatujafanyaje, hatujamfundisha ushairi, sio mshairi huyu. Wama yambaghi la, na haitakikani kwa mtume kama huyu kuwa nani? Mshairi. Unajua kwa nini? Washairi wana mambo, washairi wana mambo, anaweza akakugeuzia wewe. Siku moja bahati mbaya, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa ndani ya simu, mshairi mmoja amekosea, anaongea na mtu wake, nikisema mtu wake anajulikana, kumbe namba zimefanana, inakwenda kwa yule rafiki yangu, wacha atongozwe. Anajua kabisa huyu anayemtongoza huyu kakosea namba, lakini tongozwa tongozwa mpaka mwisho yule bwana anastuka kwamba la, kumbe hii mistari nampa mtu sio nilomkusudia. Akampigia simu akaambia, ndugu yangu nisamehe bwana, unajua dunia ilivyo sasa, bado kidogo na mimi nikubali, yaani ungeendelea kidogo tu ningekuja. Washairi sio mchezo.
Mistari sio mchezo.
Mshairi anaweza kukugeuzia nyeupe ikawa nyeusi, ila hali unaiona nini? Nyeupe hii, lakini wana maneno sitaki kuyarudia hapo. Waongo waongo. Ukisoma katika Qur'ani wamewekwa nafasi fulani, lakini wapo mashairi wazuri ambao ushairi wao umefanyaje? Umetumika na umekubalika. Mmoja katika mtu ambaye kwamba kasaidiwa sana na ulumi za kishairi, mimi nilokaa hapa na vitabu karibu 120 vya mashairi nimehifadhi katika fani tofauti, vinaitwa mutun, andhima. Nimehifadhi vitabu vya mashairi vingi. Ngoja nikupe mfano kidogo. Hamdan liman sharrafana bil Mustafa.
وباللسان العربي أسعفا ثم على أفصح خلق الله وآله أزكى صلاة الله.
Twende.
يا طالب الفتح لتاج العلم وقاصدا سهل طريق الفهم، بنحو ذا النحو تعز علما انتفاع عاما
Ndiyo. Sawa. Kulli ilmi wa haka fihi durratan yatima.
لها
Hicho kitabu kinaitwa Durratul Yatima, kinafundisha nahau, lakini mwanzo mwisho kimekuja kwa mtindo wa nini? Wa mashairi. Ukija ukapata bahati ukaniletea kichwa chako nikakuingiza kitabu hiki kichwani, ukitoka hapo unayo nahau nyingi sana, unayo, lakini kwa mtindo wa mashairi. Sawa sawa. Hebu lete mashairi inahusu ismu la yansarifu.
جمع تكسير كفرد يعرب بالحركات وبفتح يجب، وهما من كل ما لا ينصرف المشبه الفعل بأن لا يتصف بعلتين أو
Ndiyo. Almushbih. Ndiyo. Au bi'illatin takun aghnat an ithnayn min tis'in wa hun zada waznun wa sifa rakib wa ujmatun.
جمع وعدل وصفا وأنث ومعرفة، واجعل مع الوصف الثلاث السابقة عليه ثم افعل بها كاللاحق.
Ndiyo. Thalatha sabiqa. Basi yani hapo kishasoma vitu vinaitwa ismu la. Naweza nikamwambia nipe habari zinazohusu rafu, nasbu na jari, atasema yule mtoto pale alipo ni mashairi. Hebu lete habari, tunahama sasa, natoa mfano. Hebu lete habari za mustalahul hadithi, nataka nijue hadithi sahihi, dhaifu. Hebu lete kidogo, lete, utaona habari pale. Hamza uko wapi? Usiogope, maana mimi nitakufa, nataka nikuachie wewe jambo hili na wewe yani.
Waliotusomesha sisi wamekufa, sisi tumefanyaje? Tumebaki. Lete katika Al-Baiquni, njoo huku, njoo huku. Ukikaa nyuma nyuma utakaa nyuma kila siku. Yaani tunafanya hivi kule bondeni, tunafanya hivi. Ndio nikisema jamani njooni. Sasa huyu Makonde huyu anatoka wapi? Wapi sijui? Mtwara, sio Magomeni. Yule pale anatoka Manyara sijui wapi. Sasa mimi vitu ninavyowapa viende huko. Bahamad. Inna lillahi. Lete kidogo mashairi haya.
Abdau bilhamdi musalliyan ala Muhammadin wa ali wa Muhammadin khayri nabiyyin ursila wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu aw yashudha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi wal hasanul ma'rufu turkan wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat.
Ursila ndio. Wahadda ndio. Wa huwa mat isnaduhu ndio. Tunaelewana eh? Turkan waghadat lisan. Bas hapo kisha soma hadithi sahihi, hadithi hasani na hadithi dhaifu katika hizo beti chache. Tunafanya kazi hivyo. Naweza nikagusa, twende katika usulul fiqh Sheikh Mursalina, ili uwe wasawa sawa uhifadhi hivi vitu. Ni nini? Ni ushairi. Hizi ni bahari mbili zinaitwa bahru rajaz, sawa? Lakini kuna bahari tawil kama ile iliyokuja katika Lamiatul Af'al, habbat wa dharrat ajja karra hamma bihi wa hamma zamma sahha malla aizamala wajhani fihi manahsibma wa ghirta wa hirta ni'imba istaya istawla yabiswahila wa afridil kasra fima min waritha wa wali warima wari'tama wa fiktahula wa thiktama wariya almukhu hiya wa adim kasran li'aini mudari'in yali fa'ala dhal wawi fa'an aw liya aynan aw ka'ata kadha mudha'af laziman kahanna tala. Beti 180 into my head. We kaa tu, wanaokuambia Walidi somo mwanachuoni, kaa naye mbali, utakufa bure. Kwani wanachuoni nini? Ni hivi vitu ndio wanachuoni. Hayo yote nini? Ni mashairi, lakini yametusaidia. Kuna wale washairi wabaya wanaweza kutongoza mpaka ukakubali hali ya kuwa ni mwanamme, wale hatia mbali. Lakini kuna ushairi kama huu ambao ilmu zote, karibu ilmu ngapi tunazosomesha kule, unasoma kwanza nathiri yake, kisha unakuja kusoma nadhmu yake. Mwenyezi Mungu atujalie tupate kuiona haki yetu, ili tuje kukaa katika nafasi anayotutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweke. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana wa akirra birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghurar ali Rasulillah.